Tuka ngajua studio.
Ulikuwa unajiuliza Brianna jamani yupo ama kaondoka? Yule wifi yetu jamani bado yupo. Na Kiswahili tu sasa hivi ameshakijua kwa 50% kwa jinsi Hamo ambavyo anasema. Kwa hiyo hivi
Kaka, hivi wewe umeongea saa ngapi ya mambo yote?
Muulize.
Hamo, we Brianna toka umekuja naye siku zile nimekuona naye pale airport hajaondoka bado?
It's a holiday season December. Sasa nadhani hata mimi pia nili take break, vitu vingi nilikuwa nisifanye hapa kati, nilijipa muda kidogo kwa sababu wanasema no matter how you unatafuta maisha lakini usisahau kuishi.
True.
So to take a break tukaenda
Zanzibar tukaona mnaofanya fanya usafi kule. That's
Bana, by the
Then we went
great.
way ulipata ubalozi by the way, si ndio eh?
Yeah, congratulations. Yeah.
to Serengeti, Ngorongoro.
Usafi. Oh. Basi sasa hivi Hamo umepunguza kutupostia Instagram mapicha picha mengi eh?
Alafu hata mwenyewe sio mtu wa mapicha picha.
Brianna.
So it's like
Haposti yule dada. Mara mwisho sijui posti yake nimeiona sijui ya siku gani huko. Why umemwekea hiyo mipaka Hamo? Umemwambia asiwe hivyo.
Amna, unajua hiyo sio kitu ambacho unaweza kumwekea mtu. Inategemea na tabia ya mtu na passion yake ni nini. Kwa sababu for what I know, B anatumiaga Instagram 2 days per week.
Au
Saturday na Sunday.
wo.
Siku nyingine za wiki 5 anakuwa na vitu vingine vya kufanya vya kwake mwenyewe. Yeah, so muda mwingi hapo yuko hivyo addicted to mambo ya Instagram. Unajua Instagram hata ukifuatilia Instagram
Tofauti na waliopita kabisa Hamo eh?
unajua ni bongo tu hapa unanigombanisha. Instagram ni bongo tu unajua. Kuna nchi nyingine Facebook ni inapaa sana.
Ni kweli eh.
Alafu mimi Facebook sikumbuki kama mimi na share tu, sikumbuki kama nikwambie kitu funny, sijawahi tangu niwe Harmonize sijawahi kusoma message Facebook.
Haiwezekani. Why?
DM sijawahi.
Na unajua kule kuna fan base kubwa pia sana.
I think I have to do that. Natakiwa nianze.
Kabisa.
Sijawahi kusoma message kabisa Facebook. Sasa unakuta labda yeye kuna mitandao ambayo
Ndo anaipa priority.
kutokana na kwao, lakini mambo ya Instagram.
Noma sana.
Ai, wow, basi haya ndo unajua mahusiano ya Harmonize ambayo yamekuwa private private sana kidogo. Na haya ndo mahusiano ya Hamo ambayo amempata mtu ambaye si wa mitandao sana.
Kwani wa mitandao unamaanisha nani?
Hamo, kwani tuanze kujadili mahusiano yake yaliyopita?
Wewe si umenimezesha maneno hapa.
Tujadili mahusiano yaliyopita sasa.
Oya.
Taja upigwe.
Nakukumbusha kutoka Visa. Bana, andaa shopping list yako mapema alafu nenda pale kwenye supermarket za Shoppers Mikocheni, Mbezi Beach, Masaki, Mlimani City, A Town pale au Dodoma kwa siku ya leo Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Fanya manunuzi hapo, utalipa kwa kadi ya Visa, utafaidi shilingi 10,000 kama shopping voucher. Alafu pia unaingia kwenye draw ambayo unaweza kushinda mpaka shilingi 100,000. Zawadika kipekee na Visa. That's why nikakwambia sasa ile andaa shopping list yako, lakini sasa hivi
Hiyo. Kingine ambacho sijapenda kutoka kwa Hamo, katu unfollow watu wote, kambakiza Brianna tu.
tunaendelea mami. Strategy mami, tafadhali zingatia neno.
No, hapana, sio strategy.
Ukimaanisha nini Hamo?
Naomba hilo nilikuwa nataka nilipie pia. Asante sana katika swali la msingi ambalo umeniuliza pamoja na hilo. Iko hivi, ilivyofika Disemba nilijipa break, yani sitaki kupokea news. Yani nimeona kichwa changu kimejaa, yani mwaka mzima kuanzia Januari mpaka Disemba, yani naona kichwa kimejaa. Yani ujue ukishika hivi Instagram unakuta huyu kapost hichi, kapost hivi, na maana watu ambao unawafollow, mashabiki, ndugu, rafiki, watu wadau wa muziki, umeona bwana, watu ambao wanakusupport. Kuna huyu akapost hichi, ukapost hichi. Vinaweza kawa ni vizuri lakini ikawa vibaya. Mwingine anapost kitu cha kukusupport wewe kinahusu muziki wako. Lakini ilipofika Disemba, yani nilikuwa nikiona tu, yani nikipokea zile information nyingi, yani zilikuwa zinanichanganya na zidi kuvurugikiwa. Yani hata mtu akinipigia simu akiniambia bana kuna hichi na hichi na hichi, kuna hichi na hichi na hichi, yani unapokea information nyingi. Yani nikasema sihitaji information.
Kweli Hamo.
I swear to God. Nikasema nitajipa muda wa kutake break. Hata mimi nakushauri kwa kweli ni nzuri kwa sababu gani unajua? Ukiwa umefollow ndugu, rafiki, jamaa wengi ambao upo kwenye industry, ambao wanakusupport, wadau wa muziki, my brothers, ukiwa umefollow, sikia mtu anashare kitu chake. Alafu inawezekana huyu kapost kitu. Wewe mama umekilike. Ukilike kile kitu kwenye Explorer pale kinaniletea mimi. Wewe ukifollow kitu mimi simekufollow wewe.
Algorithm wenyewe wanaita.
Yes, kwa hiyo unajikuta watu ambao wamefollow labda kama pata watu 500 kwa siku akiposti wote, unajikuta kwa siku unapata news, new news yani 2000, 1500, huyu kazungumza hivi, huyu kaposti, kalike picha hii, kafanya hichi. Kwa zile December of course nitarudisha kwa follow watu wote kwa sababu ni ndugu, rafiki, lazima nione wanaendeleaje, umeona tunaendeleaje na wao pia waone mimi naendeleaje.
Safi.
Ujue kwangu mimi naona kama nijipa tu muda, lakini kuto kumfollow mtu kabisa, kwa nini, kwa mila yetu au kwa mazoea yetu Kitanzania, it sounds a little bit rude.
Sana, big time.
Either uwe ume Anza Instagram hujamfollow mtu kabisa. Umeona? Kwa mtu atakayeamua kukufollow anaamua tu kukufollow. Lakini mtu kama mimi nimeanza Instagram nimefollow watu wengi. Kwa ukionekana leo nimemunfollow kila mtu, it sounds rude.
Tulishtuka, ulitupa mshtuko.
Lakini natamani, naomba tu watu mnielewe hivyo kwamba December niamua kujipa break kwa sababu namshukuru Mwenyezi Mungu mwaka 2021 ni mwaka ambao nimefanya kazi sana. And nimerekodi album hizi mbili. And nimerekodi high school, yes, then the next I think na mwakani inshallah, kesho, inamaanisha kuanzia kesho, siku yote kuanzia kesho inaweza ikatoka album nyingine which is I've recorded already.
Moja imetoka, Mungu akijalia, linatoka nyingine.
Kwa sababu gani?
Karibu.
Kwa sababu hiyo ndo ilipofika December nikasema at least nichukue December to January. Imagine mami, mpaka mwanangu ulomzaa mwenyewe sikutaka kujua news zake, ni kwa sababu najua mwanangu aposti, kwa mama yake ataposti hichi, unajua kumtengenezea memory mtoto kwamba hapa leo ameenda hivi amekuwa, lakini kwa yani sitaki kupata any news mpaka record label ya Konde Gang, that's my own record label.
Yeah. Yes. Yote, what managers.
Yani haikumaanisha kwamba sio kwamba nimeamua kumunfollow kila mtu, nataka tu nimfollow mwanamke wangu kwa sababu mwanamke wangu ndo mzuri, ndo sitaki nini ano, hapana.
Na wengine walitafsiri hivyo.
Hapana, kwa sababu sasa ingekuwa hivyo basi ninge follow hadi record label.
Imagine.
Mtoto je, wasanii wenzangu wa Konde Gang, nisingeweza kufanya hivyo. So nilihitaji tu break ni kuweza kurefresh, kwa sikutaka nipate taarifa nyingi kwa wakati mmoja. Kwa sababu wewe fanya tu research. Fanya siku, chukua tu siku utenge ufanye research. Angalia umefollow watu ngapi, kama 1000, afu angalia kwa siku unapokea news ngapi.
Yani mavitu ni mengi sana.
Yes.
Kitu kingine kwa mwaka huu 2021 nimeona kimemake headlines kwa upande wako Harmonize, ni ile picha ambayo ulipiga na Alikiba. Wewe unahisi kwa nini, au ndo mambo ya kutokufollow mitandao, lakini I know your team walikuonyesha, bro, unaona watu wanaizungumzia sana hii picha. Wewe ulichukuliaje? How was the situation?
Moja kati ya trending pictures za 2021.
Yeah.
Unajua sio nisemeje, sio niseme ni growth au sio nini. Like haya mambo ambayo yanaendelea, mara si huyu azungumze na huyu azungumze na mimi. Kwangu mimi naona kama ni just thinking in of the box. Yaani kama tunawaza ndani tu ya box, unaelewa? Like kama nilivyosema mwanzo, industry yetu ni kubwa sana lakini muziki wetu haujafika bado nje. Sasa there's no time, yani there's no point of doing by yourself, like I'm going to do this myself. Nataka nionyeshe watu kama mimi. Of course, like, kwa sababu mimi I have nothing to lose. Au mimi kupiga picha na msanii yote hainiongezei chochote.
Sio issue.
I'm just trying to inspire people and let people know that we don't need to do this. Tuendelee, tuna safari ndefu. Understand? As Tanzanians, as East African brothers, tuna safari ndefu ya kwenda. Sasa unajua unavyoonyesha, ukionyesha kwamba una matatizo na mtu, watu unajua mtaani wanavaa, unajua? Na kuna watu labda wanakupenda sana. Kwa hiyo unaweza kutengeneza, unatengeneza giza kwa msanii mwenzako. Yaani kwamba kwa mfano alivyo Ali, kwamba watu walivyokuwa wanaona kwamba labda si hatuongei, hatujai kuwa pamoja, au labda kwa mfano alivyo wakati niko Kenya, nadhani tulikuwa na show moja na tulikuwa na perform, yeye ana perform Jumamosi, mimi na perform Jumapili. So yeye alikuwa ametangulia, so akafanya interview. Sikujua kwa sababu gani alijibu vile, lakini mimi naheshimugi sana. Mimi simjajigi mtu, naheshimu sana maamuzi ya mtu.
Maamuzi ya mtu.
And mimi ninapofika kwenye wakati wangu nitafanya maamuzi yangu pia.
Kama kawaida.
What ninachoona mimi kwamba
Kama yale ya nani ya airport, ile interview ya airport, maana ilikuwa ndo time ile.
Maamuzi yake.
Umeona, so mimi nafanyaga maamuzi yangu na naheshimu sana maamuzi ya mtu.
Maamuzi yake.
So mimi of course niliona sababu watu walikuwa wanatag hivyo hivyo. Basi kaenda tukafanya show. Sasa ilivyokuwa ni kwamba kiukweli mimi nijisikia vibaya, nikaona sasa msanii mwenzangu tumetoka Tanzania.
Alijibu nini?
Yeye ana perform leo, alafu mimi na perform kesho, alafu kila mtu yuko kivyake, yani kama maadui.
Alafu mnatoka Tanzania wote.
Umeona, alafu tunatoka Tanzania wote, like hivi ndio tengeneza wa Kenya watu waone sisi watu aina gani. Of course matatizo yapo kwenye industry, lakini there's no end. Mi hatujawahi kuwa na matatizo yote. Haija hata kutokea labda hata tumeshare demo hatujawahi.
Kwa hiyo ugomvi wenu mwingi wala sometimes ni kushare mademo hapo hamu?
Mimi sijui. Umeona? Kwa hiyo like for me I was like this is funny. So ila mimi naheshimu sana maamuzi ya mtu. So tulipokutana, of course tumekutana airport.
Sawa.
Mimi wakati tunarudi sasa tuko kwenye ndege. Jamaa pale unajua watu check in akaniambia bana, Alikiba kapita hapa. Amepita. Okay, fresh. Bas. Sasa bahati nzuri zaidi, seat yake kwa ni business, ya kwangu ni business pia. Alafu yeye ni A 1 1A, mimi ni 1B.
Patamu hapo.
Umeona? Kwa nilipofika nikamwona, King inakuaje?
Yenyewe.
Uko poa? Shwari, fresh. Shwari iliendaje? Fresh, oh vipi? Poa. Tukakaa pale. Story bana vipi? For the first time nikamwambia tupige picha. Mimi ndo nilimwambia.
Sawa, sawa.
Nice.
Yaani mimi nilimwambia tupige picha. Nikamuita cameraman japo tukapiga picha.
Then nadhani nilikuwa na show
Ikaenda mtandaoni.
Yeah, alikuwa na show Mwanza.
Mwanza. Nikaishare kwamba yo my people go and support. Yani I don't need any local
Safi.
Growth.
battles.
Growth.
Yani we still have a long way.
I love that. I don't need any local battles. Kuanzia mwakani I don't need local battles.
I don't need any local battles. Like I don't need bad energy.
International battles now.
Yo.
Yani I think there is no point of doing it alone. Umeelewa?
Twende kama taifa.
Alafu pia mimi kingine, unajua hii ni nchi, unajua hii sio wilaya wala sio mkoa. Hii ni nchi, kuna presidents, kuna watu that forget about them. There's youth. Kwa sababu gani? Me have nothing to lose. Mimi nishakuwa Harmonize, Mwenyezi Mungu amenijalia, nimeshirikiana na wasanii wenzangu, tumekuwa wote kina Ibra, kina Angela, kina Country Boy, kuna Kili na Chidi. Umeona? So sina cha kupoteza. Yaani hata leo mimi nisipokuwa kwenye music industry, jina langu still litakuwa pale. Hata lisipokuwa na heshima kubwa kiasi gani, but by myself I did.
Jina liko pale.
Yaani ninachotakiwa kufanya. Na hicho ndio kitu.
Ulifanya part yako.